Unawezaje kushinda hali ya kujikatia tamaa? Watu wengi wanakuwa na mambo mengi mazuri kila mwaka unapoanza, na kadri siku zinavyokwenda baadaye anaanza kubadilika kutoka katika plani alizokuwa nazo. Lakini sivyo tu, katika hali ya kawaida ya maisha, umetoka shule, umekuja mtaani, umepambana kufanya mambo, inafika mahala unajikatia tamaa, unajiona tu bwana, mimi kazi ilishashindikana, siwezi kupata biashara, siwezi. Basi unabaki kuwa mtu ambaye huna upepo, yani hujulikani mwelekeo wako ni upi. Umeshajikatia tamaa, unajiona tu bwana, mimi lolote lile kwangu ni sawa. That's very bad. Sasa unawezaje kuondoka katika hali ya namna hiyo? Nitakusaidia mambo matatu ambayo ukiyazingatia yanaweza kukutoa katika dimbwi la kujikatia tamaa. Jambo la kwanza, you need to understand that change is possible. Kwamba hakuna jambo linalodumu. There is no situation that is permanent. Kila kitu kinabadilika. Leo ugumu unaouona, baada ya mwaka au miaka mitatu unaweza usiwepo kabisa, kwa sababu watu wanabadilika, sheria zinabadilika, mifumo inabadilika, dunia inabadilika, machaguo yanabadilika. Kwa hivyo usije ukakaa ukaseme kwamba mimi hii ndoto yangu imeshindikana, mimi hii mipango yangu imeshindikana, mimi kama kiongozi nilikuwa nakusudia kufanya jambo hili limeshindikana. Hakuna jambo linaloshindikana, kwa sababu kila kitu kinapita na kila jambo linabadilika. There's no situation that is permanent. Hilo ni jambo la msingi, na ukifahamu hiyo hauna haja ya kukata tamaa. Utafahamu tu kwamba hili ni jambo la mpito, nitapambana nalo, litapita, lakini kwa sababu niko kwenye kupambana litakuja jingine. Kwa hivyo lazima uishi katika hali ya namna hiyo, itakusaidia sana kuondokana na hali ya kujikatia tamaa. No matter how darkness it seems, tomorrow will come. Bado tu itakuja kesho nzuri kuliko ile ambayo unaiona leo. Kitu cha pili, ili uondokane na hali ya kujikatia tamaa, you need to set the goals. Uwe na malengo. Kusudi lako ni nini? Hicho unachokifanya unataka kuachieve nini? Kama kijana, kama mwanafunzi, kama mwajiriwa, kama mwajiri, kama bosi au mkurugenzi, goals zako ni nini? Unataka kufika wapi? Unapokuwa huna goals, itakupatia reason za kusema kwamba jambo limeshindikana. But when you have the goals, kila ukitaka kuacha itakukumbusha goli lako lilikuwa ni kufika hapa. Why do you live? Utakumbuka kile kitu Simon Sinek anazungumza, the why. Why did you start this? Why do you want to do this? Hiyo itakurudisha kule ambako unataka kuondoka. Kwa hivyo ili uondoke kwenye hali ya kujikatia tamaa, weka lengo. Haijalishi ni gumu kiasi gani, haijalishi unavyojiona na lengo unaloliweka unaona hili kabisa haliwezekani, but let it be there. Itakuwa inakaa na kukumbusha kwamba lakini ninalo lengo hili ndani ya mwaka huu. Sijaanza kufanya kitu, ninalo lengo hili. Ninatambua kwamba kuna watu ambao inawezekana hata mwaka huu mmekuwa na mipango mikubwa ya kufanya vitu vingine, lakini wengine mmeanza kusema haliwezekani. No, bado inawezekana. Hilo lengo liwe pale, endelea kupambana kufanya liende. Hata kama halitafanikiwa kwa 100%, lakini to some point pambana liweze kwenda. Ni eneo muhimu sana, litakusaidia kuacha tabia ya kujikatia tamaa ama kughairisha gairisha mambo. Set the goals kwa kile kitu ambacho unakifanya. Eneo la tatu, try again, try big. Jaribu tena, lakini this time jaribu zaidi kuliko ambavyo ulijaribu mwanzo. Shida ya kuwa na magoli madogo madogo, ukikwama unataka ufanye kagoli kadogo kingine, ukikwama unataka ufanye kagoli hapana. Ukikwama kwenye moja, ongeza uende kwenye mbili, ongeza uende kwenye tatu, ongeza uende kwenye nne, ili mwisho wa siku ukiangukia usianguke kwenye mbili, utaanguka kwenye tatu. Wanasema if you need to go to the moon, think of going to the sky. Fikiria kwenda kule juu, ili hata kama bahati mbaya utaanguka, utakuwa umeangukia hapo kwenye mwezi. Kwa hivyo usijaribu kuweka vitu vidogo vidogo, jaribu kujaribu tena, kujaribu, kujaribu. Hakuna namba ya kujaribu. Huyu mtu ambaye ametengeneza balbu amejaribu zaidi ya mara 1000, anafanya, anakosea, anafanya, anakosea, Bwana Thomas, lakini mwisho wa siku leo tunaitumia balbu ya umeme. Kwa hivyo try uncountably, jaribu mpaka usahau umejaribu mara ngapi, but every time you're trying, try big. Haya ni mambo matatu ya msingi sana ambayo ukiyafanya yatakusaidia kuondokana na hali ya kujikatia tamaa katika eneo lolote ambalo unafanyia kazi. Karibu nifuatilie katika mtandao wa Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. TheWorldIsOpenLookClosely.